Katika kijiji hiki cha Mwavumbo Mariakani, hii si mvua ya kawaida bali ni mvua ya mafuta aina ya petroli yanayochiriza kwa presha nyingi sana kutoka katika bomba la kusafirisha mafuta linalomilikiwa na shirika la kusambaza mafuta nchini KPC. Kulingana na wakazi, harufu ya petroli na kishindo cha mchirizi wa mafuta ndizo ziliwagutusha saa 3 asubuhi. Muda si muda tayari kulikuwa na mto wa petroli ukitiririka karibu na nyumba zao na katika mashamba yao. Lakini badala ya kuchukua tahadhari, waliona ni wakati mwafaka wa kuparamia mafuta hayo kwa vibuyu na mitungi mingineyo. Japo hali kama hii huwa mauti mkononi, wao waliona kuwa faraja ya kuwasahaulisha dhiki za maisha, haswa wakati huu ambapo gharama ya maisha imepanda, bei ya mafuta kuwa ghali, huku njaa ikitishia maisha ya wengi. Wahudumu wa bodaboda na waendesha tuktuk hawakuachwa nyuma kuparamia ya bwerere. Ni kisa kilichowavutia hata wakazi walioko umbali wa maili 3 kutoka eneo halisi la mpasuko wa mfereji huo. Baada ya muda wa saa kadhaa, ndipo maafisa wa polisi pamoja na wale wa shirika la kusambaza mafuta KPC wakafika kuzuia watu wasichote zaidi na pia wakaziba mpasuko huo. Mpasuko huo unadaiwa kusababishwa na tingatinga hili lililokuwa likikarabati barabara kutoka Kalalani kuelekea Kinangop.
Jah Rastafari.
John Juma, KTN Leo, Nairobi.